BMG pamoja daima.
Kukeketa ni hatari jema.
Wazee wa koo kutoka kabila la Wakurya katika wilaya Tarime mkoani Mara wameshindwa kulaani hadharani ukeketaji kwa wasichana licha ya mara kadhaa kukiri kwamba wako tayari kuachana na mila hiyo potofu. Hayo yamejiri Julai 19 mwaka huu 2019 kwenye uzinduzi wa kampeni ya kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto awamu ya pili uliofanyika katika kijiji cha Magoma, kata ya Binagi, ambapo kampeni hii inalenga kutokomeza aina zote za ukatili wa kijinsia katika jamii ikiwemo ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni, pamoja na kuongeza ufaulu kwa wanafunzi hususan wa kike. Baadhi ya wazee waliohudhuria kampeni hii wanasema hawawezi kulaani mila ya ukeketaji hadi pale watakapokubaliana wakiwa wazee wote, huku wengine wakisema kufanya hivyo ni kuilaani jamii nzima, hivyo elimu iendelee kutolewa ili kutokomeza ukeketaji katika jamii ya Wakurya.
Unajua maana ya mila na desturi. Fimbo zetu hizi tunazotembea nazo hizi, tukizigeuza ina maana tutakuwa tunalaani nchi wa jamii nzima.
Mimi nasema huyu baba alaani hicho kitendo kabisa, tujue kwamba kimeisha hicho kitendo cha ukeketaji.
Sisi tunataka ageuze fimbo alaani kitendo cha ukeketaji.
Inatakiwa tuwe wazee wote kwa pamoja tukalaani hicho kitendo, maana kwa maana kwamba ukiwalaani wazee 10, wazee watano, wazee 16 wamebaki, watatuuliza kwa nini mmeenda kulaani na sisi tukubaliana wote kwa pamoja.
Takwimu kutoka dawati la jinsia la jeshi la polisi wilaya Tarime Rorya zinaonyesha kwamba mwaka jana 2018 kulikuwa na kesi 108 za ukatili wa kijinsia ikiwemo ukeketaji, ubakaji na utoroshaji wanafunzi, huku kwa kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Mei mwaka huu 2019 kukiwa na kesi 23.
Kesi zilizopata mafanikio kwa mwaka jana ndani ya kesi 108 ni kesi 76. Kesi zilizokosa mafanikio ni 23. Mwaka huu ni kesi 3 zilizopata mafanikio na zilizoharibika ni kesi 5. Na hii inatokana na changamoto mbalimbali, lakini ikiwepo kwamba jamii pia haituungi mkono hizi jitihada tunazozifanya.
Wazee wa mila tumewaita, tumewafundisha, tumewaelekeza kwamba ukeketaji hauna maana na wala sio jambo la kujivunia. Wazee wa mila wanasema hawawezi kulaani kitendo cha ukeketaji leo wala sio jana. Leo wamesema hapa na kila mtu ni shahidi. Wazee wa kimila na wako hapa.
Tunazungumzia familia salama.
Mkuu wa wilaya Tarime Charles Kabeho, ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi huu, akatumia fursa hii kuviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kushughulika na wale wote wanaokumbatia mila na desturi zenye madhara katika jamii.
Tusiweze kukaa kimya. Kwa wale ambao tunaofanyiwa matukio ya namna hii, tuweze kutoa taarifa. Na tunapotoa taarifa kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na vyombo ni viombe au nivielekeze kwamba viweze kufuatilia matukio haya, tuanze kuchukua hatua. Tukifanya kwa hivi, tutaanza kuisaidia jamii.
Kampeni hii inatekelezwa na halmashauri ya wilaya Tarime kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo shirika la kutetea haki za watoto na wanawake Kivulini, ikiwa ni utekelezaji kwa vitendo mpango mkakati wa kitaifa wa kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto kwa 50% ifikapo mwaka 2022.
Kwanza leo nifarijiki, mtoto wa darasa la 4 aliniita wakati mdahalo wa elimu ya ukeketaji unaendelea, alikuja na sikuamini alipata wapi ujasiri huo. Akaambia sisi kwa imani za Wakurya ni mpaka wazee wa mila wageuze fimbo chini ndio huwa wanamaanisha kuacha kitu hicho kwa vitendo. Akasema kama wakina baba na mama wako hapo wanakuambia wameacha ukeketaji, we waombe hadharani wachukue hizo fimbo na kuzigeuza chini. Wote mliona wananchi waligawanyika, wazee wa mila waligawanyika na wakatoa visingizio. Mbinu ya kwanza ambayo inatuelekeza kwa kutumia yule yule mtoto aliyepata ujasiri kwa watu zaidi ya 3000 kuweza kuleta changamoto hiyo, tuwekeze kwa watoto wadogo hasa walioko mashuleni. Elimu zaidi ielekezwe mashuleni, ielekezwe kwenye vikundi, ielekezwe kwenye jamii, ili watu wajitambue, wajisimamie, wajilinde na wapiganie hatima yao. Nadhani pia ni wito sasa kwa serikali Na mashirika yasiyo ya kiserikali na wadau wengine kutokuelekeza nguvu nyingi sana kwa wazee wa mila, kwa sababu wameonekana wanatutengenezea majibu, lakini kwa kisa tulichokiona kwa mtoto wa darasa la 4 aliyojitokeza leo kwenye mdahalo na kuambia wazee kama wanamaanisha wageuze fimbo wakashindwa, ina maana tukiwezesha watoto, na huyu ni mtoto aliye kwenye klabu mojawapo ambayo tumetoa elimu. Mimi nadhani tuwekeze kuwajenga watoto wajue umuhimu wa kuchagua mila nzuri, umuhimu wa kujisimamia, umuhimu wa kujilinda, na hatimaye Tarime hii kwa muda mfupi itabadilika.
Ukeketaji ni jambo ambalo hatulipendi na tunapenda kesho na kesho kutwa hawa waliokeketwa wakose soko kwetu, na hatuna mpango kabisa wa kuwaoa wakose soko kusema kweli, na tunahitaji wanawake ambao hawajakeketwa ambao ni jamii safi kabisa na familia salama ambao tunahitaji kwa mazingira ya kesho na kesho kutwa.
Matarajio ni kuona elimu inayotolewa kupitia midahalo ya aina hii inaleta mabadiliko chanya kwa wanajamii wilayani Tarime na kuachana na mila na desturi zenye madhara ikiwemo ukeketaji unaoweza kusababisha hadi kifo kwa aliyekeketwa baada ya kutokwa damu nyingi, na badala yake waendeleze mila na tamaduni zisizo na madhara kama hii burudani ambayo inawakosha wengi. Asante kwa kuitazama BMG Online TV. Mimi ni George Binagi, JB Pazo. BMG pamoja daima.